Katika mtaa wa Mlolongo mapema leo zilifika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City kutafuta miili ya wapendwa wao baada ya mwili wa Justus Mutumwa na Martin Mwau kupatikana katika chumba hicho cha kuhifadhi maiti Alhamisi mchana. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, Karani Mwema, Steve Mbisi hawajapatikana kufikia leo.
Matumaini ya familia ya Steve Mbisi na Karani Mwema ya kuwapata wapendwa wao yaendelea kudidimia. Hii ni baada ya familia hizi mbili kuagizwa kufika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City kuwatafuta wapendwa wao.
Families are here together. We are hoping that once everything has been confirmed, then we will move to the postmortem process.
Na licha ya familia hizi mbili kufika katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti, ziliambulia patupu baada ya kukagua baadhi ya miili na kuwakosa wapendwa wao na kuagizwa kurejea Jumamosi asubuhi kuendeleza shughuli hiyo ya kuwasaka wapendwa wao.
So tomorrow, hopefully, we will be able to confirm if the other two are also here, but we are working closely with the morgue attendants to help us do that. They've asked us to come back tomorrow.
Baadhi ya wanaharakati na mawakili wamekashifu vikali vifo vya Justus Mutumwa na Martin Mwau, huku wakidai miili ya Steve Mbisi na Karani Mwema huenda ikawa katika chumba hicho cha kuhifadhi maiti.
The other two, we have information that the other two might be here, but the morgue attendants have asked us for time because they have very many bodies. So they are trying to locate on those dates those two whose features might resemble these other two colleagues.
Aidha, wanaitaka serikali kufanya uchunguzi kwa haraka na kuhakikisha haki imetendeka kwa familia za wanne hawa.
We need an urgent public of inquiry, serious one, so that everybody can now feel free to come and talk publicly, so that even the former abducted people can come and talk.
And we hope the leaders who are in office, those who are responsible, particularly the security agencies, it can't be normal that armed people in broad daylight using fake number plates are picking our people left, right, and center, and then you tell us you don't know. That cannot be true. If it quacks like a duck, it is a duck. This means these people are operating most probably with the authority and permission of those who are in power.
Haya yanajiri huku familia hizi zikiendelea kuiomba serikali na idara husika kufanya uchunguzi wa kina kwa haraka na kuhakikisha haki imetendeka kwa wapendwa wao.
Tumekuja hapa City Mortuary, tumeona vile yako kwa kuona kwetu, yani hatuwezi eleza yani jinsi alipigwa ama aliuawa kwa njia gani, manake mwili haiko hali sawa kabisa. Tunaomba serikali at least iangalie mazingira yetu na haki itendeke.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.